Kwa habari za kijamii, burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
Taratibu zote zinajulikana kwamba hata matokeo ya uwanjani ya dakika 90 hayawezi kubadilishwa. Sawa? Hayawezi kubadilishwa. Sawa? Kwa namna yoyote, hata ikiwa refari hajachezesha vizuri, anayehukumiwa ni refari, itakuwa refa ndo kitampata kibano. Hiyo ni kanuni ambayo inaeleweka kabisa duniani kote, FIFA Inafahamika.
Inafahamika.
Na timu sipoleta uwanjani hukumu yake inafahamika, mnapewa alama 3, magoli 3 na pokwa yani. Alafu baada ya pale kinaenda kibano kwenye shirikisho. Sawa, ndio inavyokuwa. Lakini leo hata umchezee mtu rafu ya kumvunja mguu haupelekwe polisi. Kadi nyekundu aidha kufungiwa mchezaji kwa mechi kadhaa. Sawa, haupelekwi jela. Hiyo ndio taratibu ambayo ya mpira. Sasa ikiwa alama 3, mtoto wa kiume, unajiita mtoto wa kiume, umekamilika.
Ndio.
Kweli wewe mtoto wa kiume mnaenda kuita media, mnadai alama 3, nyinyi mna akili? Mko sawa sawa kweli?
Naam,
Yaani ndio mmeshindwa kabisa kuifunga Yanga Afrika, sasa hivi mmeamua sasa kudai tu, kulazimisha kile ambacho kinachotokea. Yaani kweli kabisa, timu mnasema mna timu nzuri, mmesajili wachezaji na mko sawa sawa, mnasema una viongozi mmewakubali, mnasema mna mashabiki ambao bora wamepewa tunzo la mashoga lile. Sawa? Huu sasa ndio uzembe namba 1, kutujulisha watu wa mpira Simba hawapo. Kuna manyau ya mpira, sio watu wa mpira. Leo mtoto wa kiume umekamilika kabisa, unajiita shababi, umeshiba, mtoto wa kiume na ndevu zimesimama, unaenda kulalamika alama 3.
Shiba.
Kweli unaenda kudai alama 3 mupewe? Yaani mupewe hivi, mmelala nyumbani na chupi zenu za bikini, mmelala tu mpewe alama 3, mmeamka tu mpewe alama 3.
Mzee Kilinge.
Hawa akili hawana. Sio watu wa mpira kabisa, walienda kuita media pale. Sio watu wa mpira. Uwezekano watoto wa kiume mnaita media kibao, alafu mnadai alama 3, mnadaije alama 3? Na wakati mnajiita nyinyi watu wa mpira.
Pesa anadai alama 3 kwa sababu goli lile bodi ya ligi imetangaza kwamba ni goli ilikuwa ni halali.
Sasa ngoja. Wao bodi ya ligi, sisi Motsepe aliyosema lile goli halali na Mamelodi tukadai alama 3. Rais wa shirikisho barani Afrika, yule si rais tu pamoja tu, yule rais wa vikoba tu hapa hapa. Rais wa mpira barani Afrika alikuja kusema Zanzibar ile goli halali. Au unasemaje? Tukadai. Lakini ndo rais sasa anayejua kila kitu kinachoendelea. Tukadai Mamelodi, tuende tukadai CAF kwamba goli letu hilo limekubalika kwa sababu rais wa CAF mwenyewe katamka. Sawa, sio wale wajumbe wale waliotamka, wale si wajumbe tu, kama tutendaji tu hapa hapa. Nasema sisi hapa Mamelodi kafika kule, kiongozi wa CAF, rais wa CAF Motsepe kakiri lile goli halali.
Mmenyimwa tu.
Mmenyimwa tu.
Refa alikuwa na matokeo yake.
Refa alikuwa na matokeo yake. Sasa sisi tutoke tena, hatukubali. Hatukubali tunaita media. Yaani kina Ally Kamwe ite media tuanze kudai. Hiyo itakuwa akili mbovu. Unajua Simba kama unavyoona ugonjwa wa kuhara ndio Simba. Mimi nakwambia tena. Yaani Simba kama mwalo, mashabiki ya mwalo, viongozi wameshakuwa mwalo. Kwa sababu sasa wewe klabu kubwa unajiita klabu kubwa kama ile, alafu unaita media, mnaenda kudai alama 3. Nyinyi mko sawa sawa, nyinyi mna akili sawa sawa kweli? Yaani nyinyi mna akili sawa sawa. Mnaenda kudai alama 3, mnadaije? Yaani mnapewaje alama 3? Yaani alama 3 umekaa tu na kuna nazi na bamia unakata vitunguu upewe alama 3. Sawa? Alama 3 unapewaje? Yaani unapewaje? Yaani kwa kigezo gani?
Dabi ya ushindi
Dabi vipi?
Selemani Mwalimu alipata goli pale.
Sasa ngoja, mimi nawauliza kitu kimoja hawa Simba. Ndio ujue akili yao mbovu na mfutata. Sisi tuliwafunga kule Ngao ya Jamii Tanga magoli 2. Au wanakumbuka kumbuki?
Kwa hiyo ikawaje?
Ndio si refa alikataa. Sasa sisi tukadai.
Lakini ilitangazwa na bodi ya ligi.
Ilitangaza bodi ya ligi vipi tukadai? Si kwamba ukifunga tu. Sasa bodi ya ligi VAR. Bodi ya ligi VAR. Kama kuna VAR bodi ya ligi tujue kwamba tunaendesha na kanuni, kuna bodi ya ligi VAR ipo nje, marefari wawe goli likiingia offside waanze kuwapigia hao nani bodi ya ligi kwanza. Bwana halali 72.
Kamati ya masaa 72.
Yale sio 72, yale kuna nani 12, nani 82. Yale 72 wapi? Yale 82 masaa 72. Hukumu jambo linafanyika leo, mwingine anamhukumu kesho, mwingine anamhukumu mwezi ujao. Wale wana akili. Wale wamekaa tu wapigaji hela tu, wamemtoa kafara mguto tu. Wale wehu. Sasa hawa Simba hawa Hawa Simba wanayedai alama tatu ili wapewe na lile goli, kwa sababu kwamba eti wale viongozi wao walioweka pale, viongozi jamba jamba nani wale wamesema kwamba lile goli kwa ajili gani? Sasa hii ni double standard ambayo kibwege kweli yani. Unajua mimi kitu ambacho sichoamini, kwa sababu waliokuwepo pale asilimia kubwa wote naonaga kama watu wa mpira, walikuwa wanaongea pale jana, naonaga kama watu wa mpira, kumbe wameitana, kumbe wehu. Unafikiri ilikuwa ni sijui, kumbe wale ujue sio watu wa mpira shehe. Sio watu wa mpira bwana. Wahuni tu wameshikana shikana, wameenda pale, wameenda kuongea. Ndio kitu ambacho kilichoenda kutokea kile. Wale wahuni kama wahuni wengine tu. Yaani wamekamatana kama kukamatana. Sasa hii ni kitu ambacho sicho. Wewe unadai alama tatu, hamwezi mkapata alama tatu. Hiyo mtaka mjataka, wahuni nyie. Hamwezi mkapata alama tatu. Hata siku moja. Mimi ndo ninakwambia. Wale wahuni, mimi ndo nakwambia hawawezi kupata alama tatu. Wahuni kama wale. Kwa sababu unadai shehe, unadai alama tatu. Shehe, unadai alama tatu. Unadai alama tatu. Yaani unadai alama tatu huku, yani kigezo kipi? Kwa sababu kama wewe unafuata wauni wenzako waliokuambia hayo magoli, basi wewe utakopo akili unafuata wenzako wauni waliokuambia lile goli, itakuwa wewe unadai alama tatu, utakuwa akili una.
Ndio.
Kwa sababu sisi Mamelodi naye kiongozi kabisa, yule kiongozi timu yake Mamelodi yule.
Ndio.
Na kiongozi wa kafu. Lakini kasema kakili, sasa sisi mbona tukudai shehe? Wale wauni, mimi nataka nikwambie jambo moja, Simba hakuna watu. Simba hakuna mashabiki wenye akili. Simba hakuna mashabiki wenye akili.
Lakini umegusia swala la baadhi ya wachezaji ambao adhabu zimekuwa ni tofauti, baadhi miezi 5, mechi 5, wengine mechi 3. Hii Mzee wa Kilinge unaligusiaje ili kutokana na maamuzi au na sheria za bodi ya ligi?
Kwanza watu waambie, kwa sababu kanuni zile watu tunazo. Walituma hadharani, ikawa tunazisoma na tunaziangalia. Sawa. Na alipofungiwa Baka, kuna baadhi ya watu walilalamika ile mechi 5. Sawa? Lakini wao wakatoka hadharani wakasema ndo kanuni ya mwaka huu. Yaani hukumu tukihukumu sisi bila refa kitendo ambacho cha hovyo ndo hukumu yake mechi 5. Sawa? Sisi tukakubali. Akaja mchezaji naye akamfungia mchezaji wao naye mwingine sawa, akamfungia mchezaji mwingine, akamfungia mchezaji mwingine 5. Sasa tukio lile lilifanya Selemani Mwalimu kupiga kipepsi. Kwanza refari akikuona kile ni kadi nyekundu, red card moja kwa moja straight. Yaani haina kadi ya njano. Sawa? Hiyo ukipiga hivi yani hiyo hatarishi, ile mauaji. Yaani hiyo hujadhamiria wewe kwamba mwenzako asicheze, umedhamiria kumuua atoke kabisa duniani. Sasa kile kitendo wamekaa masaa 72 sijui wanajiita wenyewe. Mpaka anaenda kucheza mechi na Simba na Yanga, Selemani Mwalimu hajahukumiwa. Mpaka amekuja watu wamepiga kelele, amehukumiwa mechi 3. Yaani hiyo sasa kama kadi nyekundu mechi 3.
Unadhani kwamba ni kanuni gani ilifanyika?
Sasa kanuni hii ndio wamechukua wenyewe wahuni wale waliokaa pale, waliokusanyika wale wahuni. Umeelewa vizuri? Wale wahuni waliokaa pale wamechukua tu wale wahuni. Unaona bana Masela Nondo wa TFF, wabaki TFF unajua kuna Masela Nondo tu. Sio watu wa mpira shehe. Wale wahuni waliokusanyika tu kama vikoba pale wanakusanya mapato na matumizi tu ya vikoba. Na ndio maana mechi moja wanapiga faini milioni 25 nzima. Mechi ya Simba tu na Yanga kule milioni 25 shehe. Wanazo wao tu. Sasa ukikusanya kwenye mzunguko wa kwanza tu mamilioni mangapi yanaingia pale? Ndio maana nakwambia TFF ile bodi ya ligi ile ni sawasawa wale wasimamizi wa vikoba. Yaani wale sio viongozi wa mpira Tanzania, wale wasimamizi wa vikoba. Kwa sababu haiwezekani Selemani Mwalimu unamhukumu mechi 3, hawa wengine wanahukumu mechi 5 5. Kwa kanuni hipi na utaratibu gani uliofanyika? Na halafu kwa sababu gani Baka Ibrahim Bacca tunacheza mechi na Mbeya City, yani yupo kwenye ndege tu anarudi masaa 72 bado tayari hukumu moja kwa moja tayari imeshotoka. Hawa siku 4 nzima inafika, siku ngapi sijui inafika, hukumu hakuna. Sasa hii ni double standard, hakuna. Ni uhuni ambao uliopitiliza, ni uselamavi ambao uliopitiliza, ni uselanondo ambao uliopitiliza kwa wahuni waliokuwepo pale TFF. Sasa basi, hiki jambo watu walijui. Nataka niliongee leo nilisanue.
Ndio.
Hili jambo watu walijui.
Kuna mtu kaja kwenye mpira, huyu mtu aliyokuja kwenye mpira huyu kigogo huyu. Huyu kigogo huyu. Huyu kigogo aliyokuja sasa hivi kwenye mpira kigogo huyu. Huyu anakuja kuharibu mpira Tanzania.
Mzee Kilinge.
Chukua maneno yangu hayo, usikii popote.
Kuna mwingine tena?
Huyu kigogo aliyokuja kwenye mpira huyu, kwa sasa hivi tukamwona kama wa maana, kaja kwa kasi, kama gari ya mwendo kasi, kama imetoka Mbagala mpaka Posta mwendo kasi. Sawa? Magari haya ya mwendo kasi, na yeye kaja kikasi.
Mapya.
Huyu ndo muuni wa mpira huyu.
Mzee Kilinge, mbona hiyo jipya?
Usiki popote. Huyu ndo muuni wa mpira aliyokuja kuharibu mpira Tanzania tena kwa mara nyingine tena.
Lakini msimu uliopita mlizungumza kwamba TFF inaharibu mpira, tena sasa hivi kumekuja kiongozi mwingine au kigogo mwingine, mnasema kwamba anakuja kuharibu mpira. Mzee, tuelewe lipi mzee Kilinge?
Shehe, nisikilize mimi nikwambie. Huyu anogi. Kupewa uongozi kwenye mpira anogi, lazima aharibu tu, lazima atindinganye tu. Lazima aharibu, lazima atindinganye. Na huyu ndo aliyosababisha kuleta pale maneno pale Simba akapata kiburi kwamba kwa Mkapa hatoki mtu kwa sababu perfume zao yeye ndio alikuwa anathibitisha perfume. Sio naelewa vizuri. Naeleweka sijui. Au sieleweki? Mimi sikuchanganyi shehe.
Changanya. Mzee Kilinge unachanganya.
Sikuchanganyi mimi, nikikasirika langu mimi nalitoa tu lolote lile ambalo la maana, lakini sio lolote lolote kwa kama mavi kwa kama kisugu. Mdomo ukiona linatoka ambalo la maana, lakini kwa mtu mwingine ataona lolote. Lakini haya yana maana. Huyu aliyokuja kaja kwa mwendo wa kasi. Kaja kama kimbunga ndani ya dakika 0, alafu kimya kijatokea kitu. Anachopanga yeye ni kuharibu, ni kutoa maagizo sasa hivi. Ataka Simba bebe kombe tena. Yaani Yanga atakiwa bebe kombe kwa mara 5. Ndio huyu aliyokuja kwenye mambo ya mpira sasa huyu. Huyu aliyokuja kwenye mambo ya mpira huyu kidogo aliyokuja kwenye mpira huyu sasa hivi. Huyu ndio kaja kunya. Maagizo yameshaanza pale TFF. Si walikataa maagizo? Maagizo yameshaanza pale TFF. Takuuliza shehe, Simba kakaa bila muda mrefu na wakati tumemaliza ile dabi na tumeenda wote. Tumeenda wote, tumerudi wote, tumetoka Zanzibar wote, tumerudi wote. Shehe, mimi nasafiri naenda uko Singida. Yeye Simba yuko hapa, hachezi. Kwa sababu gani? Sababu za msingi zipo hapa?
Hakuna.
Kuna sababu za msingi?
Hakuna.
Yaani unaweza ukakaa ukaeleza kitu, ukaeleza wanaume wenzako ukakuelewa. Nyie TFF mnaweza mkaeleza wanaume wenzenu kama sisi hapa. Amake nyinyi mlikuwa watu wa ovyo. Sisi mnaweza mkatueleza wanaume ndio tumeshoka hapa kwenye kikao tena, mtuambie Simba mlimgelisha kwa sababu gani asicheze mechi. Mnaweza mkatuambia hayo kwa sababu ipi? Watakuwa na maelezo hao wahuni. Watakuwa na maelezo hao kutuambia sisi Simba walimgelisha kwa sababu gani? Akusanye nguvu, tafasiri yake akacheza na Singida. Waliona Simba akimpa mechi pale, pumzi nguvu aliyotumia kule na pawa aliyotumia kule, Simba anaenda kuchapika.